Sherehe ya leo inaonyesha kwamba wamestaafu kwa heshima, na kama mlivyosikia, kila mtu amestaafu katika umri tofauti tofauti, na muda aliotumikia jeshini vile vile ni tofauti tofauti, lakini tuna utumishi uliotukuka, na kwa maofisa hawa au majenerali hao waliostaafu, maanake utumishi wao ulikuwa umetukuka, na kutukuka maana yake unalitumikia jeshi miaka 20 mfululizo au zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo wao wanatoka kwa heshima hiyo kwamba wamepata utumishi uliotukuka na wanastahili hiyo pongezi walioipata. Na nafasi hii ninaitumia vile vile kuwaasa wanajeshi wenzangu kuendelea kuwa na nidhamu ya kutosha. Huwezi kuitwa mstaafu uliyestaafu kwa heshima na ukafanyiwa sherehe kama hizi kama unakuwa umefukuzwa. Ukiwa umefukuzwa huwezi kufanyiwa sherehe kama hizi, lakini ukifanyiwa sherehe kama hizi, maana yake wewe utumishi wako ulikuwa ni wa kutumainiwa na kila mmoja, na watu wote wangependa iwe hivyo. Ni heshima ambayo kwa kulitumikia taifa unatoka ukiwa na nguvu, na heshima hiyo hata ukirudi huko uraiani unaenda kushiriki na wananchi na jamii wakiwa na matumaini kwamba wana mwenzao ambaye alikuwa analitumikia jeshi la wananchi wa Tanzania. Hata hivyo, tuna utaratibu kwamba anapokuwa ameondoka jeshini anapewa miaka 3, bado anatambulika kwamba wakati wote litakalotokea anahitajika arudi ndani ya jeshi. Tunaita anakuwa kwenye reserve force au jeshi la akiba kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo. Baada ya hapo tunaweza tukamtumia au tunaweza tusimtumie kulingana na mahitaji ya wakati huo. Lakini kukitokea dharura sasa hivi wanarudi kama kawaida. Na wengine wenzenu nadhani watakuwa wameshuhudia mwaka 79 waliokuwepo. Nadhani nyinyi mlio wengi mlikuwa hamjazaliwa. Lakini waliokuwepo wakati wa vita tuliwaleta watu ambao walikuwa wameshastaafu tayari na wakapiganisha vita vizuri sana, wakaondoka ndani ya jeshi baada ya vita. Kwa hiyo huu ni utumishi tunaoita umetukuka, na tunaweza tukamuhitaji wakati wote katika kipindi hiki cha kustaafu kama kipindi cha miaka 3 hivi.
Kwa hiyo waliopo makazini basi watumikie kwa haki ili jeshi liweze kutenda kwa wajibu na vile vile nchi yetu endelee kuwa salama. Kwa waliopo nje na wasa vile vile hawana sehemu yote ya kukimbilia. Wasipendelee kushiriki katika mambo ambayo yanaweza kusababisha kuingiza nchi katika hatari ya kuhatarisha usalama. Kwani usalama unapopotea sio rahisi kuja kurudisha hata siku moja, na hakuna sehemu ya kukimbilia. Tujaribu kuangalia mifano ya nchi jirani au nchi mbalimbali ambako matatizo yameshajitokeza, tuone wenzetu wanavyohangaika. Wahanga wakubwa kama wanavyosema ni kina mama na watoto, lakini na vijana. Kijana unakuwa umeshakosa msimamo kwa sababu kwanza ni bado mdogo. Kwa hiyo kisha vuruga msimamo wako, hata maisha yako yatakuwa yameshaharibika. Na wasa watunze nchi yetu, watunze amani ya nchi yetu.
Nini ambacho unakikumbuka sana?
Mimi nakumbuka, nachokikumbuka ni kutunza amani tu. Kwa kipindi chote ambacho nimekuwepo hapa ni amani. Tanzania tumekuwa katika nchi ya amani kabisa. Nchi yetu haijapungua mpaka hata sehemu moja, kwa sababu nchi yetu imekuwa imara kulingana na ulinzi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.